Naam, bila shaka ni pole kwa wote ambao wamefikwa na msiba huu wa leo. Mhubiri tata Paul Mackenzie anayetuhumiwa kuhusika na maafa ya Shakahola sasa ataendelea kuzuiliwa na polisi kwa siku 31 pamoja na mkewe na washukiwa wengine 16. Hii ni baada ya mahakama ya Shanzu kaunti ya Mombasa kutoa uamuzi kwa maombi yaliyotolewa kwa upande wa mashtaka ya kuendelea kuzuiliwa kwa washukiwa kwa siku 90 huku uchunguzi dhidi ya shtaka la ugaidi ukiendelea. Hata hivyo, mawakili wake Mackenzie wamesema kuwa watakata rufaa ya uamuzi wa leo. Tobias Chanji anaripoti zaidi.
Mnamo siku ya Alhamisi wiki jana, upande wa mashtaka uliwasilisha maombi ya kuwataka mhubiri Paul Mackenzie, mkewe na washukiwa wengine 16 kuzuiliwa kwa siku 90. Hii ni baada ya majasusi kuwahusisha na ugaidi. Ilipowadia leo hii, hakimu mkuu wa mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda akatoa uamuzi wa mahakama kwa kupunguza siku za kuwazuia washukiwa kutoka 90 hadi 30.
Are hereby allowed to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd of May 2023. The respondents shall be detained at the various police stations as proposed by the state for the period aforesaid. The respondents, while in custody, shall at all times be treated in a humane manner and with respect for their inherent human dignity.
Mahakama vilevile ilieleza kuwa siku hizo zaweza kuongezwa iwapo upande wa mashtaka utawasilisha ripoti ya jinsi upelelezi unaendelea.
In the event that the state shall seek an extension of the period granted herein, the state shall be required to submit a report indicating the general status of the investigations done so far and what is left to be done. That is the ruling of the court.
Hata hivyo, mawakili wake Mackenzie wameapa kukata rufaa katika mahakama kuu.
I feel compelled that we should move to the High Court. Yeah, we're lodging an appeal against that ruling. Kama wanalala simiti, wapewe godoro, yeah, shiti za kujifunika. Una sahii hali ya hewa anga vile imekaa, kunanyesha na kuna hatari kwamba kumbwa na magonjwa kama pneumonia. Mwenzangu amesema pneumonia, unaelewa, kuna kunguni kule ndani, chakula anachopewa si chakula ambayo binadamu anafaa kula.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Mazungumzo ya maridhiano kati ya Kenya Kwanza na muungano